Bwana Yesu asifiwe. Leo nilikuwa na kitu kidogo yamkini kinaweza kisipatikane katika vichwa vya masomo yoyote ambayo tunajifunza, lakini nikaona ni kwamba ni cha thamani na unaweza ukajifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha msingi ambacho nilikuwa nataka kujifunza leo ni kwamba neno la Mungu katika ile amri ya 10 inasema usitamani, na hata ile ya 9 inasema usitamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao wana tabia ya kutaka kupima maisha yao au mafanikio yao kwa kutizama mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitatoa mfano mmoja ambao niliusikia wa saa. Kulikuwa na mzee mmoja ambaye umri wake ulikuwa umekwenda na alikuwa anakaribia kutwaliwa. Na katika maisha ambayo waliishi yeye na familia yake, waliishi maisha ya kimaskini. Sasa nyakati za mwisho akachukua saa ambayo aliipata wakati wa ujana wake na akaificha mahali. Akaichukua ile saa akampa kijana wake, akamwambia nenda kwa sonara. Kwa hiyo mtoto akaenda kwa sonara. Alipofika kwa sonara, sonara akamwambia hii saa haina thamani, thamani yake ni ndogo, rudi nayo. Yamkini tutachukulia namba kwa maana ya mfano, labda tukiweza kununua hapa tunanunua kwa shilingi 10,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema okay, jaribu kwenda kuiuza kule wanako kwenye majumba ya starehe, kwenye makasino na vitu gani. Akaenda kule, yamkini nao akasema labda tunanunua kwa shilingi 5,000. Ni mfano tu wa namba, sio namba halisi. Akarudi akamwambia babake kwa kusikitika sana kwamba nimeenda kwa masonara wamekataa, wamesema wanaweza kununua kwa shilingi 10,000, na nimeenda kwa watu ambao wana majumba ya starehe na vitu kama hivyo, wamekataa kwamba watainunua kwa shilingi 5,000. Mwisho babake akamwambia ichukue ipeleke katika sehemu za makumbusho. Bwana Yesu asifiwe sana. Alivyoipeleka kule, kwanza walipoiona wakashangaa, kwa sababu ni saa za muda mrefu, lakini ilikuwa ni saa ya dhahabu. Japo ilikuwa imeonekana imechoka, lakini ilikuwa ni saa ya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wale mabwana wakaipokea kwa furaha, wakamwambia sasa tutakulipa, nachukulia namba kwa mfano kwamba tutakulipa milioni 1. Akashangaa sana. Aliporudi kwa babake akamsimulia zile habari. Babake naye akamwambia jifunze sana katika maisha yako kutambua thamani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaenda sehemu A na watu wasigundue thamani yako. Unaweza ukaenda sehemu B na watu wasigundue thamani yako. Lakini unapokaa katika mpango wa Mungu, nataka nikwambie kwamba lipo kusudi la Mungu katika maisha yako. Unapokuwa ukitafuta na kuendelea kuzunguka, yamkini ipo siku utakaa katika sehemu sahihi kwa ajili ya utukufu wa Mungu na watu watakushangaa. Mimi naamini kwamba wewe unaweza ukawa ni shahidi au shuhuda. Kuna watu walikataliwa, kuna watu walifukuzwa, iwe majumbani, iwe kazini. Kuna watu walionekana hawafai katika jamii. Leo wapo, hata waimbaji wengi wapo, unawaona. Yamkini walidhalilika wakaishi maisha ya hovyo. Kuna watu waliishi maisha ya juu, wakashuka wakaishi maisha ya hovyo kabisa. Lakini nataka nikwambie usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika hiyo nikasema jifunze kutambua thamani yako. Unapokaa katika sehemu sahihi, unakuwa na uwezo wa kutambulika na kutambua kwamba wewe ni wa muhimu na wa thamani katika eneo fulani ambalo Mungu amekuweka sehemu ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa kisehemu hiki kifupi ambacho nimekupa tena, ninatamani sasa kwa maana hiyo uweze na wewe kujifunza, usiwe mtu wa kukata tamaa. Yamkini dunia imekupeperusha upande huu na kupeperusha upande huu. Kuna wengine wanaweza kufikiri kwamba labda sina elimu, kwamba elimu ni kitu cha msingi. Kuna watu wana elimu ya kutisha, lakini wengine wanafikiri kwamba labda mali ni kila kitu, mimi sina mali. Wenye elimu hawana mali, wenye mali unaweza kuta hawana elimu. Walio hivyo wana matatizo haya, huyu anatamani kwenda huku, huyu anamtamani huyu. Jifunze kuyapima maisha yako ukiliangalia kusudi la Mungu alilokuumbia na kukuitia katika hii dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninakusii kwa rehema zake Mungu na jinsi vile Mungu aishivyo, kwamba jifunze kwa kadri ya uwezo wako kujua thamani yako katika sehemu ulipo. Sehemu ulipo, unapokaa katika mpango wa Mungu, Mungu anakuheshimisha katika sehemu ile ulipo na atakuinua kwa wakati wake. Kwa hiyo ninakutia moyo, usife moyo, ishi kwa kumtegemea Kristo, kwa sababu ipo siku Mungu atakutoa sehemu moja na kukuweka sehemu ambayo ulikuwa ukistahili. Basi kwa haya machache ninakushukuru. Kwa majina mimi naitwa Eliya. Tunapatikana katika huduma hii ya Injili nje ya kuta za kanisa. Tunakukaribisha na wewe pia kama unataka kufundisha na mambo mengine ya kidini, karibu uweze kusema nasi. Tunaamini kabisa kwamba Mungu atakuwa amewaandaa watu kwa ajili ya kupokea ujumbe ambao amekupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunazo video nyingi, mafundisho mengi, endelea kutizama, subscribe katika channel yetu Na kliki hiyo alama ya kengele mahali hapo ili uwe wa kwanza kupokea tunapokuwa tunapandisha mafundisho mapya kwa ajili ya utukufu wa Kristo. Katika jina la Yesu Kristo nimeshukuru na kuamini Bwana kwamba wewe ni kila kitu kwangu na ni kila kitu kwa msikilizaji huyu Bwana. Ninaamini utambariki kila sehemu anakokwenda, ambazo Mungu zitakupa utukufu wewe peke yako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amina.